Mshikamano, ushirikiano katika kuhakikisha la Mungu na Mtume linafanya kazi. Lakini pia kama nilivyosema, bado kuna dosari zingine za viongozi kwa viongozi ndani ya misikiti, hawana ushirikiano wa pamoja. Tumeshuhudia baadhi ya misikiti unakwenda unaona sisi bana tuko sisi tu hawa hawa, wengine sisi tumewaambia lakini hawakuja, wengine sisi nini hawakuja. Yanakuwepo mazingira namna hiyo ya viongozi. Siku ya kukabidhiwa jambo hili hawapo, siku ya kutathmini hawapo, na ni viongozi. Hili jambo kweli ifikie hatua tumuonee haya Mungu, tumuonee haya Mwenyezi Mungu. Unataka usimamie lipi katika maisha yako? Na we ni kiongozi. Maendeleo na mafanikio yanayopatikana pale, watu wa kawaida hawawezi kujua kwamba ni watu walileta fedha ile, watajua ni uongozi mzuri na wa busara wa kiongozi ulioko hapo. Sifa yote ya mafanikio inakuja kwako wewe na inakuja inawaandamia viongozi wenzako wa kamati, hatimaye waumini wote kwa ujumla, heshima inakuwa kwa wote. Hasa kujiweka weka pembeni katika mambo ya namna hii, na sisi ni viongozi tumechukua dhamana, ni jambo tunastahili tujirekebishe. Ukiwa na mtindo wa namna hiyo katika hili, unaweza kujipa nuksi ambayo ipo siku utahitajia waumini wako msikitini, alafu wasikuunge mkono kwa sababu umeanzisha wewe mwenyewe. I'mal mashita wa kama tadinu tudana, watendee watu unavyowatendea, lakini kama unavyotendea watu ndivyo na wewe utakavyotendewa. Kwa hiyo ninakuombeni viongozi, tuhakikishe tuwe na ushirikiano mzuri katika nafasi zetu huko tulipo. Lakini kuna mambo mengine ambayo tumeyaona. Kuna baadhi ya misikiti kuna migogoro kati ya waumini na viongozi wao. Hawa wanataka hivi, hawa wanataka hivi. Haya tumeyaona. Taarifa imetaja yameonekana katika misikiti ya Taqwa, Madina na Istiqama. Misikiti mitatu hii inaonekana ina mgogoro, kama si wa ndani ya uongozi, basi kuna mgogoro kati ya viongozi na nani na waumini. Sasa misikiti hii mitatu iliyotajwa na ripoti hii, tutafanya utaratibu wa kutafuta suluhisho ya jambo hili, kwa sababu msikiti mmoja ukiharibikiwa unaharibu mfumo mzima wa harakati za mtaa wetu, jambo ambalo hatuwezi kutoa nafasi ya kupisha vurugu katika mtaa, hatimaye kukwamisha mambo mengine ya kidini. Tutaitana kama viongozi, tuzungumze kama viongozi, tushauriane kama viongozi, basi ifikie hatua, bila shaka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutafikia ufumbuzi wa tatizo. Kwa hiyo hatuwezi kuliacha hili, tutaitana. Utaratibu tutampa katibu utaratibu wa namna ya kutukutanisha na hizi kamati za msikiti wa Taqwa, Madina na Istiqama Lubaga, ili tuweze kukaa na kujadili, tujue kuna nini, kama yanawezekana kuzungumzika, na hakuna linaloshindikana kuzungumzika. Ninaamini yatazungumzika. Inawezekana tu ni kwa uelewa tofauti, katibu akawa anauelewa tofauti na mwadhini wake au na imamu wake au na mjumbe mwenzake, tofauti ile ikaleta madhara.